Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wetu wa Qur'an Program, tukiwa katika Sura Al-Maun ambayo tulianza nayo tangu siku ya Ijumaa. Tusoma aya tatu leo, tutaingia aya nne mpaka aya ya mwisho. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini kwa kwanza kufikia vipindi vyetu pindi vinapokuwa tayari. Pia kualika na wengine waweze kutufuatilia katika chaneli hii tuweze kujiunga nasi pamoja. Ikiwa unahitaji mwalimu aweze kuwa karibu na mwalimu kusahisha kisomo chako kwa live na mwalimu akufundishe, tutafuta kwa namba 0674903533 upate utaratibu kamili. Pia tunapatikana Facebook, WhatsApp, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Twende moja kwa moja bila kupoteza muda. Kama nilivyosema tutaanza Suratu Maun. Hii inaitwa Suratu Maun ikiwa na aya zake saba, na sisi tutaanza aya nne mpaka aya saba ndio aya tutakayosoma. Twende moja kwa moja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tarejea aya zilizopita kisha tuenda aya za leo. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hizi ndio ilikuwa aya zilizopita. Twende basi aya za leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fawailul lilmusallin. Fawailul lilmusallin. Alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum yuraun. Alladhina hum yuraun. Wa yamna'una al-ma'un. Wa yamna'una al-ma'un. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fawailun lilmusallin. Alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum yuraun. Wa yamna'una al-ma'un. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fawailun lilmusallin. Alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum yuraun. Wa yamna'una al-ma'un. Hiyo ndio ilikuwa Suratul Maun ikiwa na aya saba kama nilivyotangulia kusema. Muhimu ukizingatia hukumu za tajwidi kama zilivyojieleza hapo, tushajifunzaga mwanzoni kabisa na kufuatilia kipindi hichi mara kwa mara. Fuatisha ninavyosoma na ukihitaji usahihisho tutafuta namba 0674903533, namba aliyotangulia kutaja kwa yule ambaye anahitaji kufundishwa na mwalimu papo kwa hapo ili aweze kurekebisha kisomo chake. Usisahau kutafuta tuweze kusaidiana. Pia usisahau kusubscribe, bonyeza hapo alama ya kengele, kujiunga takhiri hii na kualika wengine waweze kujiunga nasi. Kufikia hapa ndipo nimefika mwisho wa kipindi. Ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Marau kutoka Islamic Lecture ya Qur'an Program. Niseme subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ma'as salama